Sababu ya nafasi hii tumeweza kupata tuweze kuongelea mambo ambayo tutaona itaweza haribu amani. Mnajua mimi kwa Nakuru County na kwa Rift Valley mimi naongoza mambo ya amani, kwa sababu najua umuhimu wa amani ni kusema nini. I was here 2007 na inajua mambo kidogo tu ya kisiasa ilifanya watu waumie, watu wakufe, mali ichomwe for no reason, kwa sababu ya siasa ya ujinga, siasa incitement ilifanya watu wengi sana waumie, na hii ndio naona inataka kujirudia sasa, na we cannot agree and that's why we are come here. Hapa hatukuji kwa mambo ya vyama, no. Tumekuja hapa leo kuaddress ile shida tunaona itakuja kwa sababu ya Cheruiyot, senator wa Kericho, si kwa sababu ya kitu kingine, na wale walikutana nao kwa sababu hajaongea. Lakini hata kama mlifukuza watu, mkafukuza Wakikuyu, mkafukuza mapie yenyu wale walikuwa hapo, madereva yanabeba nyinyi ya kabila nyingine, mkafukuza hawa yote, mkabaki peke yenu na mkaondoa simu. Ni siri gani hii ya kuondoa simu wakati tunazungumza mambo ya national government? Hii ni kuoneshana kuna incitement, na hasa zaidi ile mtu amechokozwa namba moja ni mimi, kwa sababu mimi nahubiri amani, na warudi wakakuja hapo kwangu, hapo hapo kwangu tu kwa mpaka hapo hapo tu, ili nisikie walikuja kuchokora mimi nilikuwa hapo. I cannot accept this. It will not happen. Hata wengine wanasema ni viongozi ya Rongai. Let's go in history. I was born in Banita, hapo kwa hospitali hapo dispensary. Which years are those? My father was born also there na my mother. Sasa ni nani mwenyeji kuliko ule mwingine? But we are not proud of that. Ile kitu tuna haja naye ni peace. Na unajua hata tumeongea na rais ananitaka mtu ya peace na amesema uendeshe peace. Now tukirudi tuanze sasa hii kuchokora hii Cheruiyot. Kuchokora chokora hii. And we know your history. Tunajua umekoroga Kericho, impeachment ya governor kaleta shida ikakukomea karibu mara tatu. Nandi unafuruga. Kita Eldoret unafuruga. Kwa sababu anatafuta kitu inaitwa kingpin. Kingpin ni nini? Kama ni kingpin, si Ruto ndio kingpin yenyu? Kwa sababu Ruto wako hapo kama president. So hii kingpin nyingine mnatafuta. Eh? Mnang'eng'ana, mnapiga ngeno mbaya sana. Mpaka huko iko crashes ya mashamba na nini. Si utimize hayo kwanza huko na uweke amani kwako. Ndio urudi ukuje wapi? Hapa. Na sisi si watu wa kuambiwa. No, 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 no. Wewe Cheruiyot ukizaliwa nafikiri uliniimbia wewe maziwa ya Nyayo. I think uliimbia mimi mambo ya maziwa ya Nyayo. There's nothing you can tell us. Wacheni wazee waongoze kwa amani. Wazee hatuko naye hapa yote. Hakuna utazungumza mambo ya chama. We are not here for the party. Tuko hapa kwa kuzungumza mambo ya amani. Na tumejua ile mambo umekoroga na tunatazama na tunaangalia. Na ningesema hivi. Kama hii mama anaitwa Mama County. Oh, I feel mercy on you. Wewe unajua kura ya Mama County inachaguliwa na county mzima. And you know what people don't know, population ya Nakuru County it is 2.4. Wapiga kura ni 2, ni 1.1. Hiyo kura 70% ni kura za Wakikuyu. Na wanakuchaguaga wewe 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 Mama County wewe. Na sisi tukichukua serikali anytime tangu siku ya Kinuthia ikakuja mambo ya Lee, ikakuja mambo ya governor yule tunaye Susan, we have been sharing viti kwa njia mzuri. Kuna sehemu hatutaki kutaja, watu yetu ni wengi lakini wapataki position, lakini si kwa sababu ya amani. We share these things. If we say we vote kutoka juu mpaka chini, na wewe Cheruiyot ukuja na watu wako upange kutoka juu mpaka chini, that will be fair also. There's no problem. Hakuna mpira ya kuchezwa na pande moja, mpira inachezwa na pande mbili. If you want us to enter now in the point tumeanza, you just come, come baby, come baby, come baby. Yes, we are ready. Eh? Na tuseme tutaonana na nini? Hakuna kitu hatuna. Kama ni hiyo mnataka hiyo ya kwanza kukoroga, lakini I will not accept tukuje tugawanywe hapa. Na mkidanganyana ati mtatoa watu Bomet, mtatoa watu Kericho, mtatoa watu Baringo, ati muwalete. Let me tell you, hata mkilete kura ile iko hapa Rift Valley, we cannot count kura ya Kikuyu peke yao.
Ama Wakalenjin peke yao. Hapa kuna Wakisii na popularity yao nao ni wengi sana. Hapa tuna Waturkana, hapa tuna Wamasai, they are here. You ask all the tribes of Kenya, they are here. Hakuna kabila haiko hapa Nakuru. So mkileta mchezo ati sisi tucheze, nyinyi mcheze na Wakikuyu, kabila hizi zingine naye tunawawacha wapi? Na wana haki ya kuishi. And that's why I'm saying Nakuru ni ya kabila zote 42. We must stay together na tushirikiane pamoja. Na niliongoza amani ya election hii ilikuwa ya 2022. Na nikaambia watu wanyamaze kabisa, tung'ang'ana hiyo siasa, na tuling'ang'ana. Na hawa watu mnaona hapa wengi wengi ni UDA. Walipea Ruto nini? Walipea Ruto kura. They gave him votes. Sasa wewe Cheruiyot tunakuja ni kura ya Ruto unaongeza ama ni kura ya Ruto unaondoa? In fact, when we say in another language, wewe ndio one term. Wewe Cheruiyot, wewe ndio one term. Kwa sababu ile siasa unaleta ni ya kupotezea Ruto nini? Kura. Kwa hivyo wewe iko one term. Na usituletee one term, hawa watu watachagua vile watafaa ikifika 2020 27. Very simply. Na sisi ile kitu tunangoja sana hapa ni maendeleo. Tunangoja hii barabara itengenezwe, watu wetu wafanye kazi kwa hii barabara. Youth wafanye kazi nini? Material tupate, na viongozi ambaye tuko nao wapewe nafasi pia kuparticipate, public participation on issue of road. Na ile kitu yote inakuja tusaidie. That is what we want. We are not saying tugaiwe kitu more. No. Lakini nauliza rais, hii siasa watu wengine wana na kusunguka, Your Excellency, hawakusaidii. Ni kura yako wanapoteza. These people, you have never sat with them. Uongee na hawa, usikie shida yao ni nini, ama usikie wanataka nini. Never. Sasa tukianza kutupania maneno kama rungu, kama rungu namna hii, kama rungu namna hii, hiyo haitatusaidia. Kwa hivyo ningeuliza wajumbe wetu wale walikuwa kwa hiyo mkutano, women rep nasikia unapigania hata wewe ukue ate running mate wa governor. Shame on you, upata wapi? 2013 tulipiga kura na 2013 mimi nilikuwa ndio nilichaguliwa. Women rep alikuwa ni Mkikuyu kwa kura. Senator alikuwa ni women ni Mkikuyu kwa kura. So tukaona hapana, wacha tujaribu kubadilisha, tukae kwa njia ingine. If you want us to go back there, come. Kaa huko na timu yako na sisi tukae huko na timu yetu, tuende kiwanja, ule atapata apate. Kama mbaya mbaya. Kufa makanga, kufa dereva. Kama ni hiyo unataka. Mimi nimekuwa laini ya mbele nikisaidia president. Nikipiga siasa ya peace. Nikipiga sasa hiyo peace mmeniletea mpaka kwa mlango kwangu. Mmekuja kunishambulia hapo. Na mjua ule mwingine alikuweko mbeleni, alikuja kunishambulia mpaka kwa mlango. Baada ya hiyo mambo iliharibika. Tuheshimianeni. Na mimi nasema hii ni mwanzo tunaanza. And sisi we are talking about the peace. Mambo ya vyama na mambo ingine tumesikizana within 2 weeks tutakuja kukaa chini. Na ile mambo imefanyika baya ya mashamba na nini na wale wezi wameiba mashamba na kitu gani imeendelea, tutakuja kuzungumza. Hiyo ndio nimekubaliana. Lakini for now, Cheruiyot, don't dare. Na hiyo mambo kama sasa mnajaribu kusaidia wabunge wengine ati mtoa watu Baringo ndio mteremshe. Let me tell you history of this country. I can give it Nakuru. Nyakinyua Arari, shamba yao eka 8,000 ilikuwa huko Solai. Mahali huyo mjumbe Chebor ametoka. Wakapembelezwa watoke huko waende wapewe shamba Kiambu, ili wale wateremke kutoka huko juu wapate pahali ya kukaa, watafute kiti ya MP, because viti ya MP hapa ya kusema kutoka pande hiyo ilikuwa mbili peke yake, Kuresoi yote mbili. So Moi wanted to have a seat kutoka watu ya Baringo. And that's why they agreed in dialogue, hii watu wawachie sisi shamba eka 8,000, halafu hao wapewe Kiambogo. Sasa hiyo shamba ya huko Solai imeenda mpaka title deeds zimetoka. Ile ya Kiambogo wamenyang'anywa. These are the things we need to sit down and discuss. Kwa nini wapeane shamba yao kwa upendo? Hiyo ilikuwa ya Wakikuyu, wa mama Nyakinyua wakapeana hiyo shamba. Ili Moi ateremshe watu kutoka wapi? Kutoka huko. Kutoka Baringo. Sasa tena wakaambiwa aende Kiambogo. Kiambogo ile shamba walipewa huko 8,000. Mimi ni mshahidi, nilifanya hiyo mambo yote ya kesi hiyo.
Tumewapea title deed yao, tumewapea kila kitu, huku wanafukuzwa. My question comes, mtu akuinvade shamba ndio atakuwa akipewa ownership ama ni mtu mwenye shamba kununua? Na Nyakinyua hapana settlement, ni watu walinunua nini? So tuna shida ya mashamba tunataka kuaddress hapa. And Your Excellency, we sit down and address. Isipokuwa kuna mambo ya ukora ukora, tukitengenezwa appointment inasunguswa, inafanywa nini, we are okay. We are going to communicate with the media. Media ita communicate. If people cannot sit down, then the media can communicate. True. Kwa sababu which way other way can you say? Kwa hivyo naomba watu waanze kutaja watu majina. Kama ni gavana yule iko, kama hamtaki, sisi tutaamua kwa kura zetu, sio kura kutoka nje. Ni sisi tutaamua kwa kura yetu. Kama ni yule anakuja, ni sisi tutaamua kwa kura yetu. Lakini si wajinga sisi, tuletewe watu ate ndio hawa. Kwani are we mad? Lazima tuambie ile watu tutachagua. We are not mad. Tuachwe tuwe na demokrasia. Kila mtu achukue ile mtu anataka nini. And I want to repeat Cheruiyot. Kwangu Bahati tulipea rais 44,000 vote. Ukienda na hiyo njia unaenda, hata ikifika 2,000 mkuje mniulize.
Very good.
Ukienda na hiyo njia mnaenda. Hiyo nasema constituency yangu na ile ingine na ile ingine na ile ingine. Mtu ambaye walikuwa wamependana, sisi tumependana, tukakataa Uhuru Muigai Kenyatta tusaidie nani? Ruto. Kumbe tena sasa itakuja kutuletea nini? Kutuletea shida. Let's discuss. Your Excellency, hatuna shida na wewe, lakini hii watu waambie. Unajua mara mingi mimi nasema ukiona mzee Kope kwa meza amewekelewa. Hakuna mzee Kope taweza panda juu ya meza. Hiyo ndio inatusumbua hapa. Tumezungumza hiyo siku mbili, wameniita wakaniambia, lakini tusaidie uangalie nani aliwekelea mzee Kope kwa meza. That is the issue. So itakuja kubebetwa rais for nothing. Siasa yetu. You are just talking talking. Na ujue mnafanya mzuri sana. In fact, when you go that way, unaweka Wakikuyu pamoja.
Thank you.
When you threaten Kikuyus, when you fight them, they come together. When there is a democracy, wanasema kila mtu atupe pahali kura anataka. Lakini wakati kuko na shida ya kuona kuna kabila inapigwa, they come together. We are coming together now here and there's no party hapa. Hapa hakuna mambo ya chama. We are talking about the community. Na tutaitana na elders wetu, tukae chini tuzungumuze. Na sisi we are not people to be bribed. We don't want money. What we want is peace. Peace. Hiyo ndio tunataka, peace. Ndio tuweze kukaa kwa njia mzuri. Kwa njia mzuri. Sasa hata mimi hawa wamenikaranga sana. Wananiuliza ati mimi nawaambia two term. Hata mimi naangalia chini wakinichallenge. Na shida nitasema nini, naangalia kando namna hii. Wananiambia hii ndio two term yako Ngunjiri.
Ni one.
Eh? Sasa unaona wananiambia niseme one term.
Sema hiyo.
Lakini bado nimekwama kwa two term. Mpaka tusikizane na hawa. Mpaka tuongee. Si ndio namna hiyo? Kwa hivyo hii mambo ya one term haitatusaidia, two term haitatusaidia.
Thank you.
Hapa Nakuru one term, two term, it will not help us. Let's come together and fight for our right. Na democracy yetu ya nini? Ya haki. Yes. There are many things we can talk but not now. Tumesema tutaanza kitchen na sisi tuanze kuzungumza. Kwa hivyo mimi nawaomba tuwe pamoja. Watu ya social media semeni vile mnataka. Sisi tutaendelea kuongea. Weka fitina, weka pilipili, weka chumvi. We are there to talk. And we are talking how we are in our heart. So we shall not be challenged by the social media or anything. Wale wanataka kusupport peace. Kwanza, by the way, nilikuwa nimesahau. I have got so many apology ya ndugu zetu wa Kalenjin walikuwa wanataka kukuja kutoka Kuresoi, kutoka wapi? They wanted to come. Baruti wapi? But I told them let's talk with you people first. Pia mkutano tutatengeneza. Kwa sababu sisi tunatengeneza mikutano ya watu yote. Hata ya Wakisii tutatengeneza. Ya watu ya Nyanza iko. Watu wa Western iko nini? Iko. Tutazungumza hiyo mambo yote sasa. Tumeanza, nimeona hata nikihubiri peace pahali lingine na hii wazee tushikane sisi wote, let's start from home. Tukiendelea mbele. Asante sana.
Thank you.
Na mimi nimeshukuru na wazee wetu mwenze mjipange vile mmesema kwa peace. Sasa ukiuliza mzee kama huyu Ng'ethe huyu.
Thank you.
Unamuona hapa? Huyu mimi nikisoma Tenderet Primary School, baba yake kwa Tana, mzungu alikuwa anaitwa Tana, ndio alikuwa anakata sisi kilimi. Tulikuwa naogopa yeye sana. Kwa sababu alikwambia hebu niangalie, anafanya kak, anakata kilimi. Tulikuwa tukiwa naye sisi wote tunatoroka. Tumelewa namna hiyo ndugu yetu. Sasa Si tufanye amani miaka yetu inabakia.
Thank you.